Habari wapendwa wangu na karibuni sana sana kwenye channel hii. Naamini hii video itakukuta ukiwa salama na mwenye afya njema. Karibu sana, asante kwa kuclick na kuamua kuangalia hii video. Ninakukaribisha sana. Mimi naitwa Anna Claire Shija na mara zote kwenye hii channel huwa naongelea masuala yanayohusu maisha kwa ujumla, mafanikio pamoja na mambo ya maendeleo. Karibu sana tupate ujumbe wa leo. Kwenye haya maisha tunayoishi kila siku, si kila mtu ni wa kumwamini. Sio kila mtu ni wa kumsogeza katika maisha yako. Sio kila mtu ni wa kuona kwamba unaweza ukashare naye mambo ya msingi ya undani wa maisha yako. Na wapo watu wengi sana ambao wamesalitiwa na watu ambao waliwaamini sana, na kwa vyovyote vile hatuwezi kuepuka mashirikiano na watu, lakini tunachotakiwa kuwa makini nacho ni kuhakikisha kwamba tunawachunguza sana watu ambao tunawasogeza karibu yetu, na tunakuwa tunafungua jicho letu kuangalia kwamba wamekuja katika maisha yetu kwa madhumuni gani, wamekuja katika maisha yetu kwa nia gani, wamekuja katika maisha yetu wakiwa wana mipango gani dhidi yetu. Aidha ni mipango mizuri, basi tunatakiwa kuendelea kushirikiana nao. Lakini kama tukagundua kuna dalili zozote za mipango mibaya ya uharibifu juu ya maisha yetu, basi ni muhimu sana kuwasogeza hao watu pembeni. Ukibarikiwa kupata marafiki ambao ni wema, tafadhali washikilie sana, kwa sababu katika dunia yetu ya leo hatupati fursa ya kupata marafiki ambao ni wema mara nyingi. Ikitokea yani urafiki umekuwa hasa ni kama fursa fulani hivi. Ndio maana huwa nasema tajiri hajawahi kupungukiwa na marafiki. Watu ambao ni maarufu hawajawahi kupungukiwa na marafiki. Kwa hiyo hiyo inakueleza kitu fulani kwamba hawa watu wanakuwa na hawa watu kwa ajili ya umaarufu walionao, utajiri walionao, wanaona wanaweza kupata fursa za aina fulani fulani. Niwape mfano. Kuna ni mfano, ni story, lakini tutajifunza kitu. Niliangalia kwenye movie ya aina fulani na nikapenda sana ujumbe ambao mwisho wa siku niliondoka nao kwa kutazama hiyo movie. Inaanza kwa wasafiri wawili wako safarini, wakakutana, walikuwa wako katika usafiri wa treni, wakakutana kwenye treni, na wakati wa kushuka yule mwingine tayari alikuwa na gari imeandaliwa pale kwa ajili ya kuelekea huko alikokuwa anaelekea. Kwa hiyo akamuomba mwenzie kwamba waweze kwenda wote. Huyu ambaye walikutana naye akamuomba kwamba amsaidie kuendesha huko wanakokwenda, na yeye atamlipa kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kazi hiyo ya kuendesha. Sasa alikuwa na mipango ya kwenda kufanya nini huko siwezi kujua, lakini yule bwana alikubali kwa makubaliano hayo ya malipo, na wakaanza safari yao ya kuelekea huko walikokuwa wanaelekea. Sasa huko walikokuwa wanapita kuna jangwa katikati. Kwa lazima ulivuke hilo jangwa, alafu mwisho wa siku ndio uweze kufika kule unakokwenda. Kwa hiyo walifika katika eneo la jangwa sasa. Na wakiwa pale jangwani, kabla hata ya kufika jangwani, yule dereva ambaye ndio aliombwa na huyu bwana kwamba amuendeshe, akawa anamwambia bwana, huku kuna joto sana, kwa sababu ni mazingira tayari ya jangwani, jangwani yameanza. Kwa hiyo hebu tuwashe AC. Akamwambia hii gari ukiwasha AC inaharibika. Kwa hiyo hivyo wakaendelea na safari. Huyu alivolala sasa, yule dereva akaamua kuwasha AC. Alipowasha AC kweli gari ikafanya nini? Ikaleta changamoto. Kwa hiyo wakashindwa kuendelea na safari, wakashuka na kuanza kutengeneza tengeneza ili waone kama inaweza ikafanya kazi, na wakaweza kuendelea na safari yao. Sasa wakiwa kwenye kutengeneza tengeneza, huyu dereva akawa ameenda kama pembeni hivi, akawa anaangalia angalia mazingira. Wakati akiangalia angalia mazingira, akaona kwamba kuna dhahabu tena kubwa tu. Akaja akamuita huyu mwenzake, kaambia hebu njoo uone. Akaenda yule bwana akaangalia, Wakakubaliana kwamba kweli hii ni dhahabu. Kwa hiyo nini cha kufanya? Hii dhahabu inabidi tuichimbe. Tumeshapata utajiri. Wakaanza kuchimba ile dhahabu, chimba chimba chimba, lakini hawakufanikiwa. Pamoja na kwamba inaonekana iko juu juu tu, lakini hawakufanikiwa kutokana na ukubwa wa ile dhahabu. Baada ya hapo, huyu sasa aliyomkodisha huyu dereva akamwambia dereva, wewe baki hapa ukilinda, uhakikishe kwamba hakuna mtu yoyote anayeona hii dhahabu, ili isije katokea tena mtu mwingine akaja akaichimba yeye akaichukua sisi tukakosa. Ulinde hapa, mimi niende nikachukue greda, ambalo hili greda litatusaidia kuweza kuichimba kwa haraka na kuweza kuichukua, tutakuwa tayari tumepata utajiri. Basi akamwachia hapo maji, biskuti na vitu kadhaa kwa ajili vyakula kadhaa kwa ajili ya kumsaidia kwa siku chache tu, ili huyu aweze kwenda kuleta greda na waweze kufanikisha hili jambo lao walilolipanga. Sasa kapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Huyu hali inaanza kuzidi kuwa mbaya, kwa sababu ilibidi tu ajenge kakibanda banda hivi kakumsaidia yeye kuweza kujihifadhi. Lakini mazingira yale ya jangwani, wale ambao mmeshai kuona majangwa, hata kama hatujafika physically, lakini tumeona hata kupitia kwa njia mbalimbali, kwenye TV, kwenye mitandao, either way ni mazingira ambayo yanakuwa magumu, hakuna miti, ni upepo mkali, ni hewa ya joto sana na hivi na hivi. Kwa hiyo yule hali yake ikaanza kuwa mbaya, chakula kinaanza kumuishia, na mwisho wa siku kuna siku ulikuja upepo mkali sana, yani upepo mkali sana ambao mwisho wa siku uliezua kile kibanda, hata vile maji na vyakula alivyokuwa navyo vikapeperushwa vyote, kwa akajikuta hana kitu. Sasa akiwa katika mazingira haya alikuwa anaendelea kufanya mawasiliano kwa sababu aliachiwa simu. Alikuwa anaendelea kufanya mawasiliano na huyu mwenzake akimsisitiza kwamba bwana, fanya haraka sababu mazingira huko yanazidi kuwa magumu. Yule akaendelea kumtia moyo kwamba tuko pamoja, nimekaribia. Kila wakati anaendelea kumtia moyo akimwambia kwamba nimekaribia, lakini haonekani. Akiwa katika mazingira hayo, alijitokeza mwanamke mmoja akaanza kumuuliza uliza hapo, akiwa amevaa kama kijeshi jeshi hivi, labda ndo mavazi ya mazingira ambayo wako nayo. Akaanza kumuuliza vipi, mbona uko hapa na hivi, kwa wema tu, lakini huyu alikuwa mkali sana, na yote hiyo ni kwa sababu alikuwa hataki kuulizwa na hataki yule mwanamke aendelee kuwepo pale kwa muda mrefu, kwa sababu anaweza akagundua kwamba kuna dhahabu pale, alafu tena ikaanza kuleta shida, au labda mgawanyo ukaongezeka na kadhalika, kwa maana sasa watakuwa watatu badala ya kuwa wawili. Kwa hiyo katika kutupiana maneno, yule mwanamke alimwambia kitu ambacho huyu kilimkasirisha zaidi. Kwa hiyo akachukua kama ubao hivi akampiga nao kwenye kichwa. Baada ya kumpiga nao kwenye kichwa, yule mwanamke alifariki. Sasa afanyeje katika mazingira yake yale? Na nina uhakika kabisa kwamba hakutarajia kwamba yule mwanamke atafariki kwa kumpiga tu na ule ubao kichwani. Mazingira yale yalikuwa na mbwa mwitu ambao yeye alikuwa anatumia kuni kuchoma moto kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawamsogelei, wanakaa mbali. Kwa hiyo ilibidi achimbe shimo amzike yule mwanamke, na kwa bahati mbaya sasa nguvu tayari zimeshaanza kumuishia. Hawa mbwa mwitu wakaanza kufukua ule mwili na kuanza kuharibu, na mwisho wa siku ilibidi sasa auchome tu moto ili kupoteza ushahidi, kwa sababu kupitia wale mbwa mwitu ingewezekana mtu akajitokeza alafu akaanza kuhoji kwamba nini kimetokea pale. Mazingira yakaendelea kuwa magumu magumu sana, mpaka akafika mahali hawezi tena kuona, chakula kimeisha, maji yameisha. Baada ya muda mwingi kupita, kapiga tena simu. Yule akaendelea kusisitiza, sasa hivi nimekaribia sana. Yule bwana alioenda kufuata greda kwa ajili ya kuchimba hii dhahabu, nimekaribia sana, niko karibu. Huyu anazidi kuwa frustrated kwamba huyu kimemchukua nini muda mrefu namna hii, wakati anajua ameniacha mimi katika mazingira gani magumu. Akajitokeza tena mwanamke mwingine ambaye akaanza kumhoji kwamba umemuona dada yangu hapa? Kwa hiyo ni dada wa yule aliyemuua. Lakini alianza kumhoji hivyo baada ya kumpa maji ya kunywa na kichakula kidogo. Kwa hiyo akapata nguvu hata kuweza kuanza kuona na Zungumza kidogo, japo mwili ulikuwa bado uko dhaifu sana sana sana. Sasa mwisho wa siku alivyokuwa anamhojihoji pale, mazingira yakazidi kuwa magumu, akamjibujibu tu vitu vichache, lakini napo alikuwa ni katika kumdiscourage asiendelee kuwepo pale, kama ilivyokuwa kwa yule aliyepita. Yeye lengo ana protect ile dhahabu asitokee mtu mwingine akaja akaichukua. Baada ya yule mwanamke kuondoka, kwa sababu huyu hali ya udhaifu ikawa imezidi kuwa kubwa sana, na zile kuni alizokuwa nakusanya na kuchoma moto kwa ajili ya kuzuia mbwa mwitu kumdhuru, akawa hana nguvu tena za kuweza kwenda kuchukua hizo kuni na kuwasha moto. Kwa hiyo kidogo kidogo wale mbwa mwitu wakaanza kumvamia, wakamvamia, wakamvamia, wakamrarua mpaka akafariki. Lakini kumbe wakati wote huu, yote haya yakitendeka, yule mwenzake aliyeahidi kwamba anakwenda kufata greda hakuwa ameenda kufata greda, bali alikuwa ameenda kupanda kwenye kilima kidogo kiko juu na pembeni ya hilo eneo, ambapo alikaa pale juu akiangalia kwa chini, anaona kila kitu kinachoendelea. Anaona jinsi huyu anavyozidi kudhoofika, anaona jinsi anavyoanza kuraruliwa na mpaka akafa. Tuone namna ambavyo watu wanaweza kuwa wasaliti. Kwa nini kafanya hivyo? Kwa sababu akaona kwamba kwa nini tugawane hii dhahabu na huyu, pamoja na kwamba yule aliyefariki ndiye ambaye alimuonyesha yeye kwa mara ya kwanza, ndiye aliyeiona dhahabu. Na kwa maana nyingine, kama isingekuwa yule, basi huyu wala asingeweza kufanikiwa kujua kwamba pale kuna dhahabu. Lakini akamfanyia huu usaliti, akahakikisha amekufa, na yeye ndo akawa ameshuka. Na wakati anashuka tayari kumbe greda alikuwa ameshakuja nalo, amelificha tu sehemu, anasubiria huyu ahangaike, aishiwe chakula, ateseke. So you can imagine wanadamu wanaweza kuwa wabaya kiasi gani, kwa sababu hakuona hata shida akiona mwenzake anateseka katika mazingira kama yale. Kwa hiyo akashuka, akapaki greda lake hapo akiwa yuko tayari sasa kuanza kazi. Kwa hiyo akaliacha greda, akashuka kwenda kuangalia ile dhahabu. Kabla hajafika kwenda kuangalia ile dhahabu, naye alipigwa mshale mmoja wa moyoni moja kwa moja, naye akafa hapo hapo. Na movie ndipo ilipoishia. Lakini ina funzo kubwa sana juu ya usaliti. Kwanza kwa mambo mawili. Usaliti utakuishia tu kwenye ubaya. Lazima utakuishia tu kwenye ubaya, kwa sababu ubaya mwisho wa siku hujirudia. Yaani utakurudi. Na wema hivyo hivyo utakuja ukurudi ukukute. Ubaya utakurudia na wema utakurudia. Kwa hiyo ukichagua kufanya usaliti, hata wewe usaliti utakurudia. Kama ambavyo huyu alitegemea sasa yeye amepata ile dhahabu, mwisho wa siku akakuja kukutana na mkuki naye akafa. Na inawezekana aliyempiga mkuki ni yule mwanamke ambaye alikuja mara ya mwisho, akiwa ni wale watu ambao tayari wanayajua yale mazingira na pengine walikuwa wanajua kabisa kwamba hawa wameiona hii dhahabu na ni ya kwetu, lakini wanataka kuichukua. Lakini funzo lingine ambalo tunalipata hapa ni kwamba hatutakiwi kuamini watu. Lazima amini watu lakini kwa tahadhari. Nimesema lazima mashirikiano na watu yatakuwepo, lakini yawe ni kwa tahadhari. Ukiona dalili ambazo sio nzuri, jaribu kuona namna ambayo unaweza ukajilinda wewe mwenyewe. Kama ambavyo tunaambiwa kwenye Biblia, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa hiyo ukiona dalili za mtu ambaye ameingia kwenye maisha yako lakini ana mambo fulani fulani ambayo yanakupa mashaka, hebu jaribu kuangalia kwa undani, chunguza kwa undani ili usije ukajikuta unaumizwa kwa namna ambayo ni mbaya zaidi. Naamini tumejifunza kitu kizuri, na kama hivyo ndivyo, tafadhali naomba uipe video like, share na watu wengine, nipe comment yako kama umejifunza kitu fulani, na subscribe kama bado hauja subscribe kwa ajili ya videos nyingi zaidi. Ninawashukuru sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni, na mpaka wakati mwingine tena, siku zote nawatakia mafanikio.